Walimu uliotarajiwa kuanza leo Jumatatu. Hatua hii inafuatia mkutano wa siku nzima wa Baraza Kuu la KNUT uliofanyika siku ya Jumapili, ambapo waliamua kusitisha mgomo huku likijadili na serikali kuhusu hatua itakayofuata.
Leo vyama vya walimu KUPPET na KNUT waliandaa vikao katika minga miwili kutatua migogoro inayokumba sekta ya elimu, ambapo walimu walitangaza kuanza mgomo wao hapo kesho. Lakini mambo yakabadilika leo Jumapili, huku chama cha KNUT waliandaa kikao chao kando ambapo waliagiza walimu wao kurudi shuleni hapo kesho.
Having considered all options in the development of these matters and the level of commitment by the government that the employer, sorry, the government, the Employer Teachers Service Commission, and the teachers' position in driving the education agenda, today has directed the Secretary General. I have been directed by teachers of this country through the National Executive Council to withdraw the strike notice.
Viongozi wa chama cha KNUT walisema kuwa matamshi ya kisiasa na ahadi ambazo hazijathibitishwa zinatoa taarifa zinazokinzana na walimu.
The political utterances and unconfirmed promises from the public leaders and government representatives that are causing confusion on some sensitive matters.
Jambo hili liliibuka baada ya waziri wa fedha John Mbadi kukanusha madai kuwa hazina ya kitaifa haina fedha za kuajiri walimu wa JSS kama ilivyoripotiwa hapo awali, akisisitiza kuwa serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 22.
When I said there is no money, I actually implied that there would be no money to pay them from July to December. But I should have been very clear that there is money in the budget. For January, from January 2025, there is 22 billion to pay, which, of course, the TSC has been communicated to.
Mambo inafanywa na dada zetu na kaka zetu za JSS. I want to assure them as the chairman of budget, we have allocated pesa 18.7 billion Kenya shillings.
This remains a serious matter that, if not addressed, hell will break loose.
Haya yanajiri huku wenzao wa KUPPET wakisisitiza kuwa mgomo wao utaendelea hapo kesho. KUPPET wakisema kuwa mgomo utaendelea hadi matakwa yao yawasilishwe vikamilifu.
For the purposes of addressing the developments of the strike notice which was given to government in good time, and having deliberated on the matters thereof, which included taking note that Teacher Service Commission, having been seized with the demands that the union presented, only addressed one aspect which had been presented as an item and left the entire 9 other issues not addressed. This council decided to vote that the strike continues.
Baada ya KNUT kusitisha mgomo wao, chama cha KUPPET kimeapa kulinda haki na maslahi ya walimu wote watakaoshiriki nao katika mgomo huu bila kuangazia wanachama wao. Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.
Asante sana Anastasia Mukabi kwa taarifa hiyo. Na mbunge wa Kimilili